Mafunzo yanayotolewa kwenye hivi vyuo vya ufundi yanatakiwa yalenge kwenye study au skills ambazo zinahitajika viwandani, lakini pia zinahitajika migodini. Kwa hiyo utaona kwa mantiki hiyo ni lazima kuwe na ushirikiano wa nguvu sana kati ya migodi, viwanda na hizi taasisi za elimu za ufundishaji, ili waweze kupeana kwamba ni vitu gani vinavyotakiwa kufundishwa na ni bidhaa gani zinazotakiwa kuzalishwa ili viwanda viweze kupata soko, lakini elimu inayotolewa iendane na mahitaji ya viwanda lakini na migodi. Kwa hiyo kuna haja ya kuwekeza kwa nguvu kabisa, na mimi naona kwamba kuna haja ya serikali pia kuingilia kati. Kwa mfano, Wizara ya Elimu, Wizara ya Madini, lakini Wizara ya Viwanda na Biashara, kuhakikisha kwamba wanaunganisha hawa watu ili waweze kufanya kazi kwa pamoja, alafu kile kinachotarajiwa kiweze kupatikana. Na hivyo kwa kweli hili lengo litafikiwa kwa umakini kabisa.
Chuo chetu cha VETA Shinyanga kinashiriki katika kuwezesha hii local content kupitia kutoa mafunzo katika programu mbalimbali. Tuna programu tatu ambazo tunazitoa katika chuo chetu ambazo zinahusiana na uchimbaji wa madini, lakini pia na uongezaji thamani wa madini. Katika uchimbaji wa madini tuna kozi mbili. Kozi ya kwanza ni kozi ya uendeshaji wa mitambo inayotembea, earth moving, heavy duty earth moving equipments. Hizo sisi tunafanya training kwenye chuo chetu na tunatoa wanafunzi wa kozi za muda mfupi, wanasoma kwa miezi 2, na zingine kuna programu ya miaka 2 ambapo wanasoma mitambo zaidi ya 3. Kwa hiyo katika programu hiyo tunasaidia sana katika sekta ya madini kwa ajili ya uchimbaji. Hao vijana wetu wanaajiriwa kwenye migodi kwa ajili ya kuchimba, lakini pia wanaajiriwa kwenye mashamba ya miwa, kwenye viwanda vya sementi, viwanda vya mbolea, lakini pia kwenye sekta hii ya madini katika uchimbaji. Katika kozi nyingine ya uchimbaji pia inayohusiana na uchimbaji ni kozi ile ya ufundi wa kutengeneza hiyo mitambo ambayo inaenda kufanya kazi migodini. Kwa hiyo tuna kozi moja ambayo ni ya ufundi wa mitambo mizito ambayo inatolewa katika chuo chetu pia cha Shinyanga kwa miaka 2, lakini pia kuna programu za muda mfupi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania na watu wote ambao wanataka kushiriki katika sekta ya madini katika programu hizo. Pia kwa upekee kabisa, chuo chetu ni chuo pekee kwa vyuo vya VETA kinachotoa mafunzo ya ukataji na ung'arishaji wa madini vito, madini ya vito. Madini ya vito ni kama tanzanite, ruby na madini mengine. Yako karibu zaidi ya aina 300 ya madini ya vito. Kwa hiyo katika chuo chetu pia ni chuo pekee ambacho kwenye vyuo vya VETA kinachotoa kozi hiyo ya ukataji wa madini vito. Hivyo tunawakaribisha pia Watanzania katika kujifunza kozi za muda mfupi na kozi za muda mrefu zinazokuwa kwenye sekta hiyo ya ukataji na ung'arishaji wa madini vito. Na pale sisi tumekuja kwenye maonyesho pale, tunaonyesha jinsi ya kuandaa na kukata madini vito, na tumekuja na vifaa, kuna mashine ziko pale, lakini pia kuna product ambazo tayari tulikuwa tumeshatengeneza kwa ajili kupitia wanafunzi tunaowafundisha. Kwa hiyo kwenye banda letu ukifika utaona kuna meza ambayo ina madini vito ambayo yamekatwa, ambayo bado ni ghafi, lakini pia kuna mashine mbalimbali ambazo zinatumika kupima, lakini pia kukata hayo madini vito.
Sisi tumekuwa ni wadau wazuri tu wa sehemu ya migodi hii ya kuchimba madini, na tumekuwa tukipata wanafunzi kutoka kwenye migodi ya madini wakija kwetu pale chuoni kwa ajili ya kupata elimu ya namna ya kwenda kufanya kazi katika migodi. Tunazo kozi ambazo zinahusiana na mambo ya migodi. Kwa maana hiyo migodi mingi imekuwa ikileta wanafunzi wao pale na tunawafundisha. Yeah. Kwa kuonyesha zana tunazoweza kutengeneza kwa ajili ya migodini. Pia tumekuja kuonyesha namna ambavyo tunatoa elimu kwa wanafunzi wanaoenda migodini.
Wanaveta watarajie mabadiliko makubwa zaidi, ya kwamba yako mambo ambayo sasa tunaenda kuyaboresha zaidi ili yaende kisasa zaidi na tutoe wanafunzi wazuri zaidi wa kuweza kufanya kazi katika migodi kwa weledi.